Hebu kumbatia neema ulionayo kabla haijakutoka. Wanadamu ambao huwa wanahisi kile walichokipata katika mali zao ni ujanja wao, na mara nyingi mtu huwa unajisahau kwa neema ambayo unayo. Kama Mungu alivyokupa na kukupokonya, Mungu huyo huyo hashindwi. Si mali, watoto, ujuzi, cheo, afya vikakupa jeuri vitu hivi na ukamdharau yule ambaye hana. Elewa kwamba bado sote ni dhaifu na majina yetu hupotea muda mfupi tu baada ya kutoweka kwetu. Kutoitwa tena jina lako, watu wengi wataulizana maiti ya fulani iko wapi, ama marehemu fulani amestiriwa wapi. Kile ambacho wewe unakimiliki na unacho, basi jua hadhi yake na umuhimu wake. Yule ambaye anacho zaidi yako wewe, basi usijione mnyonge ukaona kwamba wewe umeonewa, kwa sababu kuna ambaye wewe unacho na yeye hana. Aliye chini yako, basi ni jambo la kukupa supra kwamba nimempita mtu fulani, lakini yule ambaye yuko juu yako wewe ni jambo la kukupa wewe hidaya, uelewe kwamba kuna mtu ambaye yupo juu yangu, lakini nastahiki kumfata kule aliko, lakini kwa njia ambazo ni sahihi na halali, ili wewe uweze kumpata yule ambaye yuko juu yako.